بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب فضل قيام ليلة القدر وبيان أرجى لياليها. هوني MLANGO wa 214 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Mlango unaobainisha fadhila za usiku wa cheo na kubainisha usiku tarajiwa zaidi ni upi, ni upi usiku tarajiwa zaidi kuwa ndio usiku wa cheo. Tumesoma kwenye majlisi iliyopita aya alizozitaja Imam Nawawi mwanzoni mwa mlango huu, ambapo ni Suratul Qadri bitamamiha, inna anzalnahu fi lailatul qadr ila akhir sura. Lakini aya pili, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Tukasema kadhalika aya hizi zinabeba majina ya usiku huo, inna anzalnahu fi lailatul qadri, katika jina au majina ya usiku huo unaitwa Lailatul Qadri. Aidan inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, pia unaitwa al-lailatul mubaraka au lailatun mubaraka. Al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza majina mengine ya ziada ya usiku huu, akasema rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya fi surati ad-Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Qala walaha arba'atu asma, na huu usiku na majina manne. Lailatul Qadri, huu usiku na majina manne. Jina la kwanza al-Lailatul Mubaraka, jina la pili Lailatul Baraa, Lailatul Baraa, al-Baraatu. Jina la tatu Lailatus Sak, as-Sak, sad kaf mushaddadataini, Lailatus Sakki, as-Sakku. Jina la tatu Lailatus Sak, jina la nne Lailatul Qadri. Kwa hiyo ndiyo majina manne yanayotajwa na wanazuoni ya usiku huu: Lailatul Qadri, Lailatun Mubaraka, Lailatus Sak na Lailatu Albaraa. Kwa hiyo leo tunaanza na hadithi ya kwanza kwenye mlango, ambapo ni sawa na hadithi ya 1189. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. حديث يعني بكى الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema: man qama lailatal qadri, atakayesimama usiku huo wa cheo. Man qama lailatal qadri, atakayesimama usiku huo wa cheo. Ni kisimamo gani hicho? Cha sala, kisimamo cha ibada. Imanan wa ihtisaban, mu'minan biha muhtasiba al'amal fiha, akiamini juu ya usiku huo kuwa kusimama ni agizo la Allah, ni sheria, huku akitaraji malipo kutoka kwa Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, hatasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na kipengele hiki cha kusamehewa tumezungumza zaidi ya mara moja kuwa kinachokusudiwa ni saghairu dhunub duna alkabair, ni madhambi madogo ndiyo yanayoingia kwenye msamaha wa mfano huu. Ama madhambi makubwa fahiya tahtaj ila taubatin mustaqilla, hayo yanahitajia toba ya kujitegemea. Ama Fadhila zilizotajwa kwenye baadhi ya matendo ya kheri za kusamehewa madhambi, kusudio mara nyingi huwa ni madhambi madogo. قال وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. متفق عليه. حديث أن يبكي الإمام البخاري ومسلم كذلك في صحيحيهما من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجالا، أنا سمولي عبد الله بن عمر كوا كوندي لواتو من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم katika masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam, uru walionyeshwa Lailatul Qadri, usiku huo wa cheo, fil manami, usingizini, walioteshwa usiku wa cheo usingizini kuwa uko wapi? Fi sab'il awakhir, kwenye saba ya mwisho, saba za mwisho walioteshwa hivyo watu wengi katika masahaba wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume aliposimuliwa hizo ndoto, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema alayhi salatu wassalam, ara ru'yakum qad tawata'at fi sab'i al-awakhir, naona ndoto zenu zimeafikiana juu ya saba ya mwisho. Yani nyote mmeota hivyo, kwa hiyo ndoto zenu zimeafikiana juu ya saba ya mwisho. Tawata'at bimaana tawafaqat, ndoto zenu zimeafikiana juu ya saba ya mwisho, mmeota ndoto zinazofanana. Faman kana mutaharriyaha, kwa hiyo yoyote ambaye anataka kuutafuta huo usiku wa cheo, falyataharraha, au tafute fi sab'i al-awakhir, kwenye hizo saba za mwisho. Tayeb, saba za mwisho hizi ni zipi? Saba za mwisho ni zipi? Taban hapa hizi saba za mwisho kwanza ziko kwenye kumi la mwisho. Hizo saba za mwisho ziko kwenye kumi la mwisho. Na hizi saba za mwisho anasema yahtamil ikawa kuanzia Ramadhani ya 23 kuendelea hizi saba zilizobakia. Na hii ndio dhahiri ya hadithi, kuanzia 23 na kuendelea. Kwa hiyo ukianzia 23 utapata hizo saba, 24, 25 mpaka mwisho. Wanasema wanazuoni. Wayahtamil, na inawezekana pia kuwa hizi as-sab'u al-awakhir baada ya 20, yani kuanzia 21 mpaka 20 na ngapi? Tukianzia 21 tunakwenda mpaka 20 ngapi? Ukiongeza saba unapata ngapi? Kuanzia 21 mpaka 27. 27 yenyewe. Kwa hiyo anasema wanazuoni as-sab'u al-awakhir inawezekana zile saba za mwisho, kwa maana mwishoni kabisa. Kwa hiyo utaanzia 23 mpaka mwisho. Inawezekana as-sab'u al-awakhir mwanzoni mwa kumi la mwisho. Kwa hiyo utaanzia 21 mpaka 27. Maana yake ndani yake kutakuwa na usiku wa 21, usiku wa witr, usiku wa 23, usiku wa 25 na usiku wa 27. Ukianzia kwenye 21 kumi la mwisho mwanzo. Ukianzia kwenye 23 zile za witri nafikiri zote zitakuwepo, 23 yenyewe, 25, 27 na 29. Kwa hiyo wanazuoni wanasema inawezekana sab'ul awakhir ikawa kuanzia 21 kumi la mwisho tu linapoingia, au inawezekana sab'ul awakhir kuanzia 23. Almuhim, hizi ni ndoto ambazo masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wameziota, lakini ikawa bado hakuna ile siku maalum. Wote wanaota kwenye saba ya mwisho. Kwa hiyo ndani ya siku saba Inawezekana Lailatul Qadr ikaangukia siku yoyote hapa, na hapa inakuwa kuna hueni, lakini bado usiku huo umefichwa. Na hakika katika hikma kubwa za Allah Azza wa Jalla kuuficha usiku wa Lailatul Qadr, an yajtahida an-nas fi al-ibada, ni ili watu wajitahidi kwenye ibada muda mrefu zaidi, kwa sababu wakiupata usiku huo wa cheo kwao itakuwa faida, lakini hizi jitihada walizozifanya kwenye ibada kadhalika ni faida nyingine kwao. Lao ingelibaki inajulikana tu usiku huu ni leo, inawezekana watu wengelala Ramadhani nzima hii, wakaja ule usiku wa Lailatul Qadr ambayo ni khairu min alfi shahri, wakathambana ikawa khalas. Lakini Uislamu haujatujenga katika misingi ya kutegea kwenye ibada. Uislamu umetujenga katika misingi ya kujitahidi kwenye ibada. Bali zimekuja baadhi ya hadithi kuwa Mtume nafikiri alayhi salatu wassalam alioteshwa akaonyeshwa huo usiku wa cheo. Asubuhi pamepambazuka, kuna watu wawili wakagombana, kwa hiyo katika kushughulikia ile suluhu akasahulishwa alayhi salatu wassalam. Ikabaki kuwa utafutwa kwenye kumi la mwisho kwenye usiku wa witr kuanzia 21, 23, 25, 27 na 29. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, kwa mujibu wa hadithi hii, ndoto walioota masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, qala fi al-hadithi dalala ala idhami qadri ar-ru'ya, hadithi hii ina ushahidi juu ya ukubwa wa ndoto, wa jawazu al-istinadi ilaiha fi al-istidlali ala al-umuri al-wujudiyya, na mara nyingine kuwa inafaa kutumia ndoto kama dalili juu ya mambo yaliyopo, bisharti alla tukhalifa alqawaid alshar'iyya, kwa sharti hiyo ndoto isiende kinyume na msingi au misingi ya kisheria. Watu wanaweza kuota juu ya kuthibitisha jambo fulani ambalo tayari lenyewe lipo, lakini asije mtu na ndoto yake kuwa nimeota jamani, kuanzia leo salatul fajr tunatakiwa tuswali rakaa moja. Hii ndoto itakuwa ni batil. Na hakika ndoto njema ni katika bishara njema zilizo asalia, lakini ndoto haiji kubadilisha utaratibu wa sheria, inakuja kama vile bishara au taarifa juu ya kitu fulani ambacho hicho kitu tayari kipo, kama walivyoota masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wameonyeshwa kuwa Lailatul Qadri iko kwenye saba ya mwisho, na tayari Mtume alishatoa maelezo kuwa watu waitafute kwenye kumi la mwisho. Kwa hiyo ndoto ikaja ikaafiki kile ambacho tayari kipo kwa mujibu wa sheria na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mlango huu wa ndoto ni mlango ambao watu wamezua mambo yao mengi ya ajabu ajabu, pakaibuka wanajimu ambao wana madai kuwa wanafasiri ndoto, lakini ni tafsiri ambazo yani haziendani. Na ukiangalia suala la kufasiri ndoto ni kana vile kipawa au kipaji ambacho Allah Azza wa Jalla anampa amtakaye. Na walikuwepo wakati huo wataalamu wa kufasiri ndoto kina Ibn Sirin alayhi rahmatullahi ta'ala pamoja na wengine. Kama huna utaalamu huo, ziache ndoto za watu. Kama Allah amekujalia hicho kipaji kama alivyomjalia Nabiullah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. قال وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يجاور في العشر الأواخر من رمضان ويقول تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان، متفق عليه. Hii ni hadithi ya 1191. Ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema Ummul Mu'minin, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, yujawiru fil ashri al-awakhir. Yujawiru bimaana ya'takifu. Alikuwa mtume alayhi salatu wassalam yujawiru, anakaa itikafu, fil ashri al-awakhir min Ramadan, kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan.
Anakaa itikafu kwa nini? Yataharra lailatul qadri fiha, anautafuta ule usiku wa cheo. Na maana ya kutafuta hapa ni kuendelea kufanya ibada kila usiku, sababu ukifanya ibada kila usiku kwenye kumi la mwisho utaupata tu huo usiku wa cheo, hata kama hutajua ndio huu. Na ili upate hizo fadhila, maana yake sio lazima ujue kwamba leo ndio Lailatul Qadri. Hapana, madamu unafanya ibada na ulikuwa unautafuta huo usiku, khalas, ikiafikiana ndio usiku huu, hata kama hujajua, malipo yako yako pale pale. Al'amalu fiha khairun min amali alfi shahr. Wayaquluna, alikuwa anasema alayhi salatu wassalam, taharrau lailatul qadri, utafuteni usiku wa cheo, fil ashri al-awakhir min Ramadan, kwenye kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dalili zote zinaafikiana zilizo na mahimizo ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwa usiku huu uko kwenye kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ila cha ajabu sasa, wapo baadhi ya wanazuoni, pamoja na kuwa kauli yao ni kauli shadh, waliosema kuwa usiku huu wa Lailatul Qadri ni ule usiku wa nusu ya Shaaban, Lailatun nisfi min Shaaban. Wapo baadhi ya wanazuoni eti waliosema usiku huo wa cheo Lailatul Qadri, ambao tumeona takriban hadithi zote hapa zimeeleza kuwa Lailatul Qadri Mtume alayhi salatu wasallam anahimiza tutafute kwenye kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na katika wale wanaoegemezewa kauli hii, wallahu aalam, ni pamoja na mwanazuoni Ikrima. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, wa man qala, na yoyote atakayesema innaha lailatu nisfi min Sha'ban, kuwa usiku huo wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo, ni ule usiku wa nusu ya Sha'ban, atakayesema hivyo, kama ruya an Ikrima, kama ilivyopokewa kutoka kwa Ikrima, faqad ab'ada an-naj'a, huyu amekwenda mbali kabisa na amekwenda sipo. Fa inna nassa al-Qur'an annaha fi Ramadan, kwani hakika aya zipo ndani ya Qur'an wazi kabisa kuwa usiku huo uko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na miongoni mwa aya hizo, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Na katika suratul Qadr Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa hiyo kama mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, hii Lailatul Qadri pia itakuwepo ndani ya Ramadhan. Taban tumeashiria hili min babil faida, kuonyesha kwamba zipo baadhi ya kauli zilizotoka kwenye mantiki ya sawa, lakini ni kauli dhaifu kwa dalili na ushahidi ulio wazi. Na tawaturu hadhihi alhadith dalalatun ukhra ala anna hadhihi al-laila fi Ramadan wa fi al-ashr al-awakhir wa fi al-awtari akadu. Hizi hadithi ni dalili kwamba hili kumi au huu usiku upo kwenye kumi la mwisho katika mwezi, au usiku uko ndani ya mwezi wa Ramadhan, kumi la mwisho, na siku za witri ndio siku za msisitizo zaidi. Qala wa anha radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala taharraw laylatal qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadana. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi min hadithi ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kuwa mtume wa Allah amesema, taharrau lailatal qadri, utafuteni usiku huo wa cheo, fil witri, kwenye usiku wa witri, min al-ashri al-awakhir min Ramadan, kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan.
Usiku wa witr, usiku wa 21, 23, 25, 27, 29. Na huu usiku huo unatangulia mchana wake. Tunaposema usiku wa 21 ni ule mchana ambao tumemaliza Ramadhani ya 20, kesho tunaingia Ramadhani ya 21. Kwa hiyo huu usiku wa kuelekea kesho tunakwenda kwa hesabu hiyo. Mfano huu usiku ambao tunaumalizia ni usiku wa siku gani? Sisi tunaingia tunamalizia saizi alfajiri. Huu usiku uliopita ni usiku wa siku gani? Ha? Wa Jumatano au ni usiku wa Alhamis? Leo si Alhamis. Kwa hiyo huu usiku ambao ndio tumeamka tumekuja kuswali alfajiri, huu unaitwa usiku wa Alhamis, sio usiku wa Jumatano. Na leo Alhamisi mchana tukiingia usiku huo, usiku unakuwa wa Ijumaa, sio usiku wa Alhamis. Kwa hiyo kwenye siku kinachotangulia ni usiku, alafu unakuja mchana. Kwa hiyo tunaposema usiku wa 21 ni ule mchana ambao tumemaliza Ramadhani ya 20, kesho tunaingia 21. Huu usiku wa kuamkia hiyo kesho ndio usiku wa 21. Wa hakadha usiku wa 21 tutahesabu hivyo, wa 23 tutahesabu hivyo, wa 25 kadhalika, 27 na 29. Tofauti na vile ambavyo wengi wetu tunaona, tunahisi Kiswahili Swahili unaanza mchana alafu unakuja usiku. Hapana. Kwenye Kiarabu unapoambiwa usiku wa Ijumaa, usiku wa Alhamisi, usiku wa 27, usiku utangulia alafu ndo huo mchana ukafuatia. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, Lailatul Qadri munhasiratun fi Ramadhana, usiku huu wa cheo upo ndani ya Ramadhan, tunafikiana kwenye hilo. Thumma fil ashri al-akhir minhu, tukitoka kwenye hii Ramadhan upo kwenye kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Thumma fi autarihi, alafu upo katika zile usiku za witr. La fi lailatin bi'ainiha, na huu usiku haupo kwenye usiku maalum kwamba labda ni 21 tu, 23 tu, hapana, sio hivyo, maana yake unahamahama. Qala wa hadha huwa alladhi yadullu alayhi majmu'u al-akhbar al-waridati fiha, na haya tuliyoeleza ndiyo tunayoyapata kwenye jumla ya zile hadithi zilizothibiti. Kisha akasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, baada ya kutaja ikhtilafu za wanazuoni, akasema wa arjahuha kulluha annaha fi witri min al-ashr al-akhir, na kauli yenye nguvu ni kwamba huu usiku uko kwenye zile usiku za witr kwenye kumi la mwisho. Wa inna ma tantaqilu, na huu usiku pia unahama, huenda Ramadhani hii 21, Ramadhani ya mwaka juzi ilikuwa 27. Wa arjaha inda aljumhur lailata 7 au 27, na usiku unaotarajiwa mara nyingi kwa jamhuri ya wanazuoni ni usiku wa 27. Yani tunapomaliza Ramadhani ya 26 kuelekea 27, huo usiku wa kuamkia 27 ndo arja layaliha, ndio usiku unaotarajiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo utaratibu uko hivi: Lailatul Qadri iko kwenye mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kumi la mwisho, ndani ya kumi la mwisho ni ule usiku wa witr. Kwenye usiku wa witri unaotarajiwa zaidi ni usiku wa 27, japo nayo inahama kama alivyoeleza Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala wa ghayruhu min ahli al-ilm. Qala wa anha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah, chafya imeingilia hadithi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadana ahya al-layla wa ayqadha ahla wa shadda au wajadda wa shadda al-mizara. Muttafaqun alayh. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema bi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, idha dakhala al-ashru, linapoingia kumi la mwisho, idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan, linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, Anafanya haya mambo matatu. Ahya al-layl, anahuisha usiku wake, yani anakesha usiku akiwa anafanya ibada kwenye kumi la mwisho. Kumi la kwanza na kumi la pili anafanya ibada sehemu ya usiku na anapumzika pia sehemu ya usiku. Kumi la mwisho hapumziki, ni ibada mwanzo mwisho. Ndiyo dhahiri ya hadithi hii, ahya al-layl bimaana yabqa bighairi naumin, anabaki huo usiku wa kumi la mwisho lote bila ya kulala. Wa aiqadha ahla, na jambo la pili ni kuamsha watu wake, watu wa nyumbani kwake, ikiwa ni pamoja na wakeze. Anawaamrisha ili wapate sehemu katika kisimamo cha usiku na ibada za usiku. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, wajadda wa shadda almizar, anajipinda na kujifunga kibwebwe. Wanasema maana ya haya maneno kinaya an i'tizali nisa, maana yake ni kuwa anakuwa mbali na wakeze, na kama anakuwa itikafu wakati huo. Kwa hiyo si kipindi cha kuwa karibu na wake na familia na mfano wake. Haya ni matatu aliyokuwa anayafanya Mtume alayhi salatu wassalam kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhan, na yote yanaonyesha kuwa alikuwa anafanya jitihada za ziada katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadri fil ashri al-awakhir min Ramadan. Fa fil hadithi istihbabu ihya'i layali al-ashri bis-salati wadh-dhikri wal-fikri wa anwa'i al-ibadat. Hadithi hii inaonyesha kupendeza kuhuisha kumi la mwisho kwenye ibada mbalimbali, ikiwa ni pamoja sala, kumtaja Allah na ibada nyingine mbalimbali. Na ibada za usiku sio kuswali peke yake, hapana. Kuswali kupo, kusoma Qur'ani kupo, istighfari ipo, kumtaja Allah kupo, na ibada nyingine mbalimbali. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Na wanasema katika ibada zinazopendeza zaidi akhirul layl ni pamoja na al-istighfar, kwa sababu Allah anatueleza waja wema walikuwa na tabia hiyo, wa bil-layli hum yastaghfirun. Lakini kadhalika ni wakati ambao Allah anateremka mpaka mbingu ya kwanza na kuwauliza waja wake, man yastaghfiruni faaghfir lah, ni nani anayetaka msamaha ili nimsamehe. Kwa hiyo katika vitu vinavyotajwa moja kwa moja ni kumwomba Allah maghfira. Ukiutumia muda huo kwa kumwomba Allah maghfira, itakuwa umegonga ndipo, kama yakulun. Aidan katika faida tunazopata kwenye hadithi hii, istihbabu iqadhi al-ahli wa badli al-juhdi fi at-ta'a wa i'tizali an-nisa fi layali al-ashri liyataqawwa 'ala al-ibada. Inapendeza mtu kuamsha watu wa nyumbani kwake, hata kama hawaji msikitini, kama watu wanakuja msikitini au lakini wawe macho na wao wapate fursa ya kufanya ibada na kuwaepuka mtu kuwaepuka wakeze kwenye haya masiku 10 ili ayatumie vyema zaidi kwenye ibada. Wa anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajtahidu fi Ramadana ma la yajtahidu fi ghayrihi wa fi al-ashr al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghayrihi. Rawahu Muslim. Hii ni hadithi ya 1194. Ameipokea Imam Muslim fi sahihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema bi Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, yajtahidu. Hapo kuna mtu, sallu ala Muhammad, idhhab watawadda, yalla simama watu wakuone kama ni wewe ulikuwa umelala. Mashaallah, aenda katawadhi hudhu, unamkimbiza sheitani. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, yajtahidu fi Ramadhana, anajitahidi katika mwezi wa Ramadhan, taban kwenye ibada, ma la yajtahidu fi ghairi, jitihada ambayo haifanyi katika miezi mingine. Taban mtume alikuwa anajitahidi kwenye taa katika maisha yake yote, lakini ndani ya Ramadhan alikuwa anaongeza jitihada. Wa fil ashri al-awakhir minhu, na kwenye kumi la mwisho ndani ya hiyo Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairi, anajitahidi zaidi jitihada ambayo pia haipo kwenye kumi la kwanza na kumi la pili.
Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ameugawa mwezi hivyo, 20 za kwanza anafanya jitihada, lakini 10 za mwisho hizi jitihada yake inakuwa maradufu zaidi. Fa fil hadithi istihbabu ziyadati al-ijtihad bil amal fi Ramadan ala ghayrihi min ash-shuhur wa fi al-ashr al-awakhir minhu ala al-20 likauni lailati al-qadri fiha. Hadithi inatupa maelekezo tujitahidi ndani ya Ramadhani nzima, lakini kumi la mwisho tujitahidi zaidi, kwa sababu ndani mwe kuna usiku huo wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Wewe umetawadha, umeosha uso? Wallahi mashaallah, umetawadha haraka haraka. Alivyokuwa anafanya Mtume alayhi salatu wassalam ni tofauti tunavyofanya wengi kati yetu. Ukiangalia Waislamu sasa hivi inapoanza Ramadhani, mashallah, amechangamka, misikiti inajaa mpaka mnaona msikiti wenu mdogo, lakini likimalizika kumi la kwanza linamalizika na baadhi ya watu wanachomoka. Kifika nusu hapo 15 wanachomoka zaidi. Mkiingia kumi la mwisho wanabaki wale wale wa kila siku. Wakati Mtume alikuwa anaanza na spidi, na anapokaribia mwishoni spidi yake inaongezeka zaidi na zaidi. Na hivi ndivyo wanavyofanya wanaoshindana jamani. Angalia mashindano yoyote, kila washindanao wanapokaribia kilele ndio wanaongeza kasi na jitihada. Na huu ni mlango wa kushindana, lakini sisi kila tunapokaribia mwisho kwenye mwezi wa Ramadhan ndio uvivu unatutawala na kurudi nyuma kwenye ibada. Nasallallahu salama. Tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango, hadithi ya 1195. Wa anha qalat qultu ya rasul Allah ara'aita in alimtu ayya laylatin laylatul qadri ma aqulu fiha qala quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih wa sahahahu al-Albani. Hadha huwa alhadithu alladhi nakhtimu bihi albab. Hii ndio hadithi ambayo tunakhitimisha nayo mlango, na mashallah Bi Aisha radhiallahu anha amepata nafasi kubwa sana kwenye mlango huu, kwa sababu inazungumzia ibada za usiku za Mtume alayhi salatu wasalam, na kiasi kikubwa alikuwa anafanyia nyumbani kwake. Hadithi ya mwisho kadhalika inasimuliwa na Bi Aisha kama alivyopokea Imam Tirmidhi, anasema anha, na kutoka kwa Bi Aisha qalat, amesema radhiallahu anha, qultu ya Rasul Allah, niliwahi kusema kumwambia Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, araita in alimtu ayya laylatin laylatul qadri ma aqul, hebu niambie kama nitajua kuwa usiku huu ndio usiku huo wa cheo nisemeje, niombe nini? Qala, akamwambia Mtume, quli, sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe na unapenda msamaha, hivyo naomba unisamehe. Allahumma innaka afuwun, hakika Allah wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda msamaha, kuwasamehe waja wako, fa'fu anni, nami nisamehe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Taban usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa maana sana. Nabii Aisha alipofundishwa maneno ya kusema na Mtume alayhi salatu wasallam alifundishwa maneno haya, na maneno haya ni kuomba tu msamaha, ni kumwomba Allah azza wa jalla akusamehe. Hivi hakuna jingine kubwa la kuomba ndani ya huu usiku zaidi ya msamaha ambao tunaomba hata baada ya swala, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwenye huu usiku pia jamani ni msamaha tu huo huo. Naam, wanasema wanazuoni, fihi ima ila anna ahamma almatalib infikaku alinsan min tabaati dhunub wa taharatihi min danasi aluyub. Hii inaashiria kwamba katika mambo makubwa anayoyatafuta binadamu ni kuwa huru na ule uzito wa madhambi, ni kuwa safi na uchafu wa madhambi. Ni katika mambo makubwa anayoyatafuta Muislamu. Ndiyo maana ikawa dua hii ya kumwomba Allah msamaha ndiyo dua tuliyoelekezwa tumuombe Allah azza wa jalla kwenye usiku huo. Hakika anayepata bakhti ya kusamehewa madhambi yake anayepata bakhti kubwa hii. Baadhi ya watu walikuwa wanaambiana zama hizo kwamba usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, Ni usiku ambao ili ujue umeupata, ukitoka nje hivi usiku unaweza ukabahatika kuona jinyota kubwa, nyota kubwa yani kama jamvi la msibani kubwa. Ukitoka ukiliona hilo jinyota ndio umeona usiku wa cheo. Huo ndio usiku wa cheo. Kwa hiyo chochote utakachosema hapo utakipata. Ewe Allah, naomba niwe rais wa Tanzania, utaamka wewe ni rais wa Tanzania hata kabla watu hawajapiga kura, hata kama rais yupo wanavyosema wakati huo. Ewe Allah, kitu tena, hata kama utaomba utatamka tu basi utapata. Waswahili wana kawaida ya kusema mtume simama, maneno ambayo sio ya sawa. Kwa wanasema ukisema mtume simama, atasimama huyo mtume, hata kama kazikwa yuko Madina kule atasimama na utamuona hapo Ngulelo ulipo. Kwa hiyo min alfukahati allati tudhkar fi hadha albab wal khurafat aidan, wanasema eti kuna bwana mmoja aliliona hilo jinyota la jaha, wenyewe wanasema nyota ya jaha ndio nyota ya usiku wa cheo, yakamtoka maneno akasema pilipili, sijui aliogopa kitu gani. Kaamka asubuhi pale uwani pamejaa ni pilipili, ikawa ndio bahati yake, kapata pilipili kwenye usiku wa cheo. Haya ni maneno ya Waswahili ambayo hayana kichwa wala miguu. Hakuna hiyo nyota ya jaha, ni usiku ambao usiku wenye maalum, na kikubwa tunachotakiwa ni kufanya ibada. Wanasema wanazuoni kwa kuhitimisha, alhikma fi ikhfa'i lailatul qadr kama asharna liyahsul alijtihad. Hikma ya kuuficha huu usiku ni ili watu waendelee kufanya jitihada wa filtimasiha, na kuendelea kutafuta zaidi. Bikhilafi ma law uyinat laha laila laqtusira alaiha, tofauti lao ingelikuwa ni huu usiku unajulikana ndio huu, watu wangebaki wanaovizia usiku huo. Na mfano wake ni mfano wa saatu alijaba yawm aljumaa, japo saatu alijaba imebainishwa ni baada alasri, akhiru saa min yawmi aljumaa. Na hapa ametaja haya maneno kwa mujibu wa ikhtilafu za wanazuoni zilizopo, lakini alarjah fi saati alijaba akhiru saa fi yawmi aljumaa. Hivi ndivyo tunavyohitimisha mlango huu wa 213. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 200. Mbona hapa 215 wakati tumetoka kwa 214 ndio tumehitimisha leo. Kwa hiyo majlisi ijayo tutaanza 215 insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.